What happens is Imam Jafar Sadiq yeye ndo alieneza madhehebu. Hata ukiangalia vitabu vya hadithi utakuta 60-70% of them ni Imam Jafar Sadiq. Qala Sadiq, qala Sadiq, qala Sadiq, qala al-Baqir, alafu wengine. Na ukiangalia hadithi mingi sana za fiqhi na nini, kwa sababu Imam Jafar Sadiq ndio ili opportunity ilipatikana yeye kuongelea fikhi pia na nini na nini na nini. Sasa hapo hivyo ndo polepole the difference between fikhi yetu na fikhi ya Wasuni ikaanza kuonekana. Before that, funniest thing, the conversation was very minor. Yeah. And later on, but during the time of Jafar Sadiq, now you can see. And also we have interesting, like there are some parts of the fiqh ya Wasunni, like kama si Imam Jafar Sadiq, saizi hao hawangekuwa na hizi hadithi. Like kama sijakosea, I think some of the Hajj, some of the Salah parts zinatoka kutoka Al-Imam Jafar as-Sadiq alayhi salatu wassalam.
And the Bohras?
So Bohras basically are Shias. So what happens? So Imam Jafar as-Sadiq is known as Aba Abdullah. We have two Aba Abdullah. One is Imam Hussein and the other one Imam Jafar as-Sadiq. He had a son by name Abdullah, but his first son was name was Ismail. But Ismail died. Ismail died. He was also Abu Musa because of Imam Musa al-Kadhim. So Ismail died. And Imam showed everyone that my son is dead, just to make sure that nothing happens. But again, he did all of that because he assumed people may do that. So he tried to take, nasema kuzuia zuia pengo kama itakuwa ya kifikra na nini na nini, kusikuwa na shida. But still bado watu wakafanya hivyo. Baada ya Imam Sadiq, baada kifo cha Imam Sadiq, Imam Sadiq he played a trick. So what happened is Imam Sadiq was killed by the Abbasi Khalifa. So the Abbasi Khalifa was like, okay, we killed Imam Sadiq. So now what is next? We should kill whoever comes after him. So Imam Sadiq in his wasiya, he played them. Ndio alifanya nini? Imam Sadiq akasema after me, Khalifa ama mwenye atafuata hii kitu atakuwa ni mke wangu Humaida mwenye, oh, by the way, Imam Sadiq alikuwa katika baadhi ya watu wenye inasemekana, kwa sababu Humaida ni mke wake, inasemekana alikuwa ni kutoka Barbar. Barbar ni hao wenye walikuwa wanaishi side ya Afrika bado tu, hizi side tu za chini walipelekwa huko, ama baadhi wanaita kutoka Maghrib, from Western, but usually wakisema Maghrib it's Africa again. So she was the first, one of the first mothers of Ahlul Bayt wenye ametoka Africa. So akamweka yeye, akamweka the Khalifa as his successor, akaweka Imam Musa al-Kadhim na akaweka sijui the, kama sijakosea, nitwaje, governor of Madina kama sijakosea nini. So it confused them that okay, does he mean it this ama anatupima? So ikapatia Imam Musa al-Kadhim time to at least relax and do few things, but he was killed later on still during the time of Abbasiya, but at least aliishi I think mpaka 80 something nini around.
So where does Ismaili come in?
Oh, so ndo nilikuwa nasema, sorry, sorry, I'm sorry, I'm sorry. So now Ismail, what happens, Ismail si wakasema wengine wakamfuata, so ikakuwa groups.
Why mbona alifuata mtoto wake?
So anasema alikuwa ni imam, mtoto wa kwanza ndo ni imam. Always, like in most cases, kijana wa kwanza ni imam. So imam alionyeshana, but hao wengine unajua pia kukuwa na biashara, wewe kusema imam ni wa kwenu ni biashara, 'cause kuna mashia wanafuata, wanatoa khumsi, wanatoa nini, wanatoa nini. So for some people ni biashara, and for some people it's just ignorance. For some people it's just pure ignorance. So what happens is group kadhaa zikatokezea. Some of these groups wakatoka wapi? Zingine zikapotea nini nini, wengine wakakuja wapi? Wakakuja baka hizi side za Africa. Yeah? So sasa walikuja huku side za Africa ndo wakatengeza the empire ama kingdom ama khilafa ya Fatimia. Have you heard of it?
Yeah.
So we had a whole ish, Shia-ish kingdom empire in Africa. Yeah, it was ilikuwa inaanza side ya huku West Africa, not West Africa, like side chini za Morocco kama sijakosea, ama like cause inakuwa hiyo side ikapanda hata huku Kahira, Egypt, part of it ni hao ndo walibuild.
And they started like walikuwa from around 200 past 200 ish AH mpaka around they lived, walikuwa kwa government. I think they had their own kingdom ama nini for 200 300 mpaka around 400 and something, kasi ya kusema 300 and something, almost 200 300. So after that, si ndo anasema nini, watu wengine wakakuja wakawatoa, and it was a very big campaign against Shias during that time. Yeah, watu wanapenda kama ukiangalia kwa online utapata kwamba wanasifu baadhi ya watu, lakini some of these people, they killed many Shias, many Muslims just because of whatever. So now what happened is some of these people sasa ikaleta shida, wakakuwa wengine wakapotea, wengine wakaendelea wakaenda nchi zingine. So wengine wakapotea wakatokezea huko karibu na Iran side zingine, hao ndo wanaitwa Ismailia Agakania. Alafu kuna Ismailia Bohora. Sasa hao wengine nao wakarudi wakaenda, ndo wakaenda India. Sasa base yao hata nadhani kama sijakosea iko India ama hizo maeneo.
So
There are six imam. We call them six imam. They have their own set of beliefs. Continue Ahlul Bayt imams wao wameendelea, wako na imam ghaib na kuna imam mwenye anaonekana na kuna imam mwenye haonekani. So they have a whole system.
Hata Aga Khan ni Shias.
On paper, yes. No, cause hao pia wanaingia katika hiyo category. Like ukiangalia category base, hao wako hiyo, their belief, their system, their sources, they are quite different with good amount of the like Muslimin. And remember, you see the Bohora, generally there is some of this Ismailia, they really took on the Taqiyya thing. Mpaka hata saizi some of them, if you follow up, like follow up, follow up, it's hard to know their belief. Like they have those, hata ukiangalia center zao zimefungwa nini nini. Yeah. Like they took it to the core. But us, we believe Taqiyya for in time of danger na in some small small situation. But kama saizi in some good amount of areas we don't do Taqiyya. Thank you so much.